Simba Sports Club tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu tunafanya kazi na partners bora, partners wenye fikra ya mbali. Kama Ahmed alivyosema, mwezi wa 8 tulisign mkataba rasmi na MBet kwa ajili ya senior men's team only. Kipindi kile tulikuwa nawaambia MBet na kampuni mbalimbali kwamba thamani ya Simba Queens ni kubwa, malengo ya Simba Queens ni makubwa, na nawaahidi kwamba Simba Queens itakuwa wawakilishi wa nchi yetu na sisi tutaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano mbalimbali. Juzi tu tumeona wachezaji 6 wa Simba Queens wako kwenye kikosi cha FIFA World Cup Under 17. Leo alfajiri wachezaji wote kwa ujumla pamoja na walimu wameenda Morocco kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba Queens kama Ahmed alivyosema ni bidhaa bora na bidhaa yenyewe it's its own product. Ndio maana tulianza mazungumzo, na uhalisia ni kwamba hatujaanza mazungumzo na MBet tu. MBet walitokana kuwa kampuni bora kwenye negotiations. Tumevutana hapa na pale, thamani ya Simba Queens inaendelea kupanda, na tuliamua tusign mkataba rasmi leo kwa miaka 5 kwa milioni 200 kwa mwaka. 1 billion in 5 years. Na kila mwaka inaongeza by 10%. Ndio commitment ya MBet. MBet imeonyesha mfano, MBet imeonyesha mwanga, inaonyesha kwamba thamani ya soka la wanawake imeongezeka nchini, na hii ni mfano wa kuiga. Tunawavutia pia makampuni mbalimbali. Kama kampuni kubwa kama MBet, number 1 betting company Tanzania, inaweza kuinvest kwenye women's football, means kuna value for money. Hawainvest bure, wanaona kwamba kuna value. Watainvest pia kutusaidia na vifaa na vitu mbalimbali. Kama unavyojua kwa sasa ligi ya wanawake haitangazwi rasmi. Watatusaidia pia kuinvest kwenye vifaa na vitu mbalimbali ili Simba Queens na bidhaa ya women's football itaendelea kuuzwa kila mwaka. Mechi zote za Simba Queens ambazo hazioneshwi kwenye mitandao zitaoneshwa kwenye Simba app kwa fursa na uwezo wa MBet, kwa investment ya MBet. Tukianza mechi yetu ya kwanza kule Morocco Jumamosi, utaona wasichana wetu wanavaa jezi ya MBet. Tunajivunia 1 billion shillings for women's football haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea East Africa. Labda waandishi ungeni correct kama nimekosea. Kama sio, tunajivunia kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni wanaona thamani ya maendeleo ya soka la wanawake. Inachukua muda, hata ukiangalia duniani, hata ukiangalia kwenye CAF, idadi ya sponsors kwenye women's football na idadi ya sponsors kwenye men ni tofauti kabisa. Na sisi tunashukuru MBet kutupokea, tunashukuru MBet kufika kwenye ile target yetu ambayo tuliomba tangu mwanzo. Mahitaji yetu yote kwa ujumla, hii sponsorship kama ile mkataba nyingine, kuna principal amount ya 200 kwa mwaka, but pia kuna bonuses ambao Simba Queens lazima ifike target, lazima uingie group stage, lazima uingie wapi, lazima ushinde CECAFA. Kuna targets. Sio tu wanatusaidia tu na mzunguko wa mahitaji kila mwezi, but kuna targets ili team iwe na motisha kufanya vizuri kule mbele. Kikubwa tunawashukuru MBet kuwekeza sio tu kwa Simba Queens but kwenye maendeleo ya soka la wanawake nchini. Tunawashukuru sana, na ningependa nimpe fursa bwana yetu Allen Mushi kutoa ufafanuzi why Simba Queens, why soka la wanawake na why hii ni jambo la kihistoria. Asante sana Allen, karibu.
Mkutano wetu huu na waandishi wa habari, ambapo ni mkutano wa kihistoria baina ya Simba Sports Club na kampuni ambayo iko mbele yetu.
Mbele yenu tuko na mkurugenzi wa masoko kutoka kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania MBet, ambao ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Leo ni siku ya kihistoria kwa upande wa Simba, lakini vile vile ni siku ya kihistoria kwa upande wa timu yetu ya wanawake ya Simba Queens. Nyote mnakumbuka ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 katika hoteli hii hii ya Johari Rotana tuliingia mkataba na kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania, kampuni ya MBet, ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba kwa kipindi cha miaka 5. Lakini tukaweka wazi kwamba mkataba huu wa MBet na Simba utahusu timu ya wanaume pekee, kwa maana senior men's team, ile Simba Sports Club ambayo wengi wetu tunaifahamu. Na tukasema ya kwamba hautakuwa mkataba ule wa kimazoea ambapo atakayedhamini timu ya wanaume basi anapata na bonus kwa timu nyingine, kwa maana ya wanawake na timu za vijana. Simba tuliamini ya kwamba Simba ni kama taasisi, lakini ina bidhaa, ina product ambazo kila product kwa ukubwa wake na kwa hadhi na heshima yake inastahili kuwa na wadhamini wake. MBet tuliwauzia Simba Sports Club as a senior team, lakini tukaendelea kutafuta wadhamini wengine kwa ajili ya bidhaa zetu nyingine ambazo ni timu ya vijana pamoja na timu ya wanawake. Tunaamini ya kwamba timu yetu ya wanawake ya Simba Queens ni bidhaa ambayo inajiuza, ni bidhaa ambayo inaweza kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi mara 4, timu ambayo imeshiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati mara 2 na kuchukua ubingwa mara 1, na timu ambayo imekwenda kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake ikiwa ni timu 8 pekee kutoka Afrika imeweza kushiriki michuano hiyo. Maanake ni kwamba hii ni bidhaa ambayo inastahili kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Hii leo tunao furaha kubwa ya kuja kuwatangazia mdhamini wa Simba Queens ambaye atasimama kama mdhamini wa Simba Queens pekee. Na udhamini huu ni tofauti na ile ya kwamba fedha itakayopatikana huku basi itapewa na hawa kwa kuwa ni kampuni hiyo hiyo moja ama ni taasisi hiyo hiyo moja. Huu unakuwa ni udhamini independent, unajitegemea baina ya MBet pamoja na Simba Queens. Hakuna uhusiano baina ya mkataba huu ambao Simba Queens wameingia na ule ambao tuliingia na timu ya wanaume. Sababu pekee ambayo MBet wamelazimika kushawishika na Simba Queens ni kutokana na ubora ambao Simba Queens wanayo. Nchi hii ukizungumzia timu bora ya mpira wa wanawake unaizungumzia Simba Queens, na MBet kama ambavyo nimesema ni kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo bora kwa bora zimekwenda kuungana na kutengeneza partnership. Sisi kama Simba tuna furaha ya dhati ya kwamba tunamkaribisha tena kundini MBet, safari hii akichukua jukumu la kuilea na kuisimamia Simba Queens akiwa kama mdhamini mkuu. Kama timu inachukua ubingwa nchi mara 4, kwa nini ikose udhamini? Kama timu inashiriki mara 2 mfululizo michuano ya Afrika Mashariki na Kati kwa zaidi ya nchi 8, kwa nini ikose udhamini? Kama timu inakuwa katika timu 8 bora Afrika ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya Afrika ya wanawake, kwa nini ikose udhamini? Kwa Simba Queens ni bidhaa ambayo inajitegemea, na MBet ameona thamani ya pesa na ameamua kuwekeza hapo akiamini ya kwamba atapata kile ambacho anakihitaji kutoka Simba Queens. Baada ya kueleza hayo, ikiwa ni dibaji, sasa nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez aje atueleze kiundani, aje atueleze kinaga ubaga kuhusiana na mkataba huu ambao unakuwa ni mkataba wa kwanza Simba Queens wanasaini kama mdhamini mkuu. Miaka yote Simba Queens imekuwa ikitembelea kivuli cha Simba Senior Team, lakini safari hii Simba Queens inakwenda kusimama kwa miguu yake.
Kazi kubwa imefanyika ya kuisimamisha Simba Queens na hatimaye hivi sasa Simba Queens wanakwenda kula matunda yao wenyewe ambayo wameyapigania kwa zaidi ya miaka 5. BARBARA, karibu. Wanahabari na Watanzania kwa jumla wangependa kusikia mafanikio haya ambayo chini yako yamepatikana wa kuiwezesha Simba Queens kupata mdhamini wake binafsi.